Israel imeamua kufanya mashambulizi dhidi ya wapiganaji wa Kihouthi wa Yemen katika kile walichosema ni kulipiza kisasi. Israel imesema leo Jumatatu kwamba imefanya mashambulizi ya anga kwenye mji wa bandari wa Hudeida wa Yemen na maeneo mengine yanayoshikiliwa na wapiganaji wa Kihouthi. Hata hivyo, mpango wa Israel katika kile walichosema lazima wahakikishe makundi yote ya wapiganaji katika eneo zima la Mashariki ya Kati yanaondoka, lakini wakati huu wakipambana zaidi na wapiganaji hao wa Kihouthi ambao siku ya Jumapili walirusha makombora. Wahouthi wa Yemen walirusha makombora mnamo Jumamosi, lakini pia na hata Jumapili, huku kupitia chaneli yao ya Al-Masirah TV wakionyesha namna ambavyo wameishambulia Israel, hasa wakiulenga uwanja wa ndege wa Ben Gurion ambao mara kadhaa wamekuwa wakifanyia mashambulizi. IDF ilisema ilidungua makombora kadhaa ya Wahouthi, lakini sasa wanaamua kulipiza kisasi. Katika taarifa iliyotolewa na wapiganaji hao wa IDF imedai kwamba Israel imefanya mashambulizi siku ya leo Jumatatu katika maeneo mbalimbali huko nchini Yemen, ikiwa ni pamoja na bandari ya Hudeida, lakini pia na maeneo mengine ambayo yanashikiliwa na wapiganaji hao wa Kihouthi wa nchini Yemen. Katika taarifa hiyo, Israel imesema ndege za kivita zimeshambulia na kuharibu miundombinu iliyo chini ya utawala wa wapiganaji wa Kihouthi, na miongoni mwa maeneo walioyalenga yakiwa ni bandari ya Hudeida na Ras Isa na Salif ni miongoni mwa maeneo ambayo yameshambuliwa vibaya na Israel. Israel imesema mashambulizi hayo ni majibu ya mashambulizi ya mara kwa mara ya wapiganaji wa Kihouthi dhidi ya taifa la Kiyahudi la Israel. Wapiganaji wa Kihouthi wa Yemen ambao wanaunga mkono wa Palestina wamekuwa wakirusha makombora na drone huko Israel tangu vita vya ukanda wa Gaza vilipozuka Oktoba mwaka 2023, badala ya kundi la wapiganaji la Palestina wa Hamas kuishambulia Israel. Hata hivyo, wapiganaji hao wamesema kwamba wataachana na mpango wao wa mashambulizi ikiwa Israel itaachana na mpango wake wa kuendeleza mashambulizi dhidi ya wapiganaji wa Kipalestina wa Hamas na kuua raia wasiokuwa na hatia katika eneo zima la ukanda wa Gaza. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia, utakuwa ukifahamu mengi ambayo yanajiri duniani.